ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Hivyo kusimamia ni bendera ikiwa yapandishwa ta'dhiman lilalam, na labda ni alamul kufri, ni mimbabi au la, haifai, huwezi kuiadhimisha. Allahumma, ikiwa kwenye kutosimama kule kuna mafasid makubwa, basi simama. Dini yetu yaangalia mafasid na masalih. Sengine jambo hili asli yake halifai, lakini kule kutolifanya labda italeta mafsada makubwa. Yani mathalan umpita katikati ya wanajeshi KDF wale ama alafu bendera ndio yasimamishwe, wewe watembea, hatari shekh, waweza kupoteza maisha yako, manake wale hawaelewi. Kwa hiyo pale wewe simama, wasimama sio kusimamia bendera, waisimamia nafsi yako. Wazi, waisimamia nafsi yako, yani uiokoa nafsi pale. Wewe nia yako husimamii ile bendera, wasimamia kwamba nikipita hapa jamaa watafanya nini, watanidhuru. Kwa hiyo wasimamia nafsi yako, hujasimamia bendera. Kwa hiyo ikiwa kuna mafasid kama hivyo nilivyoashiria, ama sengine tu taadhiman, hakuna chochote kwamba labda mtu ukimsimamia ukitomsimamia hakuna lolote, basi usisimame, usisimame. Yana ndio Sheikh Albani rahmatullahi alayhi aita kusimama huku kumekuwa nifaq ijtimai. Baadhi ya maulama wamejuzisha kusimamia mtu ambaye yastahiki kusimamiwa. Maulama, mtu ni alimu mkubwa, ulama ahbabi, sio tunaoita sisi maulama, maulama. Yani ikiwa mtu ni alim na ilmu yake kweli ni alim, huu kumsimamia ihtiraman, baadhi ya maulama wamejuzisha, japokuwa pia haliko kwenye usahihi, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ni aula wa kusimamiwa, japokuwa alikuwa akichukia hilo. Wengine wanasema alikuwa akichukia tawadhuan, lakini ni haki yake watu kumheshimu, ni haki yake watu kumheshimu. Na Mtume sallam alisimamia kwa ajili ya wafdi ya Bani Qais, lakini hili ni kwa ajili ya kuwapokea, huu ndio sahihi, si kwa ajili ya kuwaheshimu. Kwa hiyo mtu akiacha kusimama ni aula zaidi, ikiwa kutosimama kule hakutamletea mafsad, ikiwa hakutamletea mafsad. Ama ikipelekea sehemu, mathalan umefika sehemu rais wa nchi ameingia, na labda katika shuruti na mko watu kidogo, kwamba akiingia rais watu wote wafanye nini? Wasimame, na unayakini kwamba hapa nisiposimama kuna mambo makubwa yatanikuta ya madhara. Usifanye jeuri, usiwe mjinga hapo. Simama kuisimamia nafsi yako, kuiokoa nafsi yako, wala humsimamii mtu.